Ni hoja za wadau wa afya kuhusu muswada uliosoma kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Bunge wa 18 ambao umependekeza marekebisho yatakayoruhusu usajili mpana wa wanachama zaidi ya watumishi wa umma. Mabadiliko hayo yamepokelewa kwa mitazamo tofauti na wadau hao.
Itatusaidia sisi watu wa hali ya chini, kwa sisi madereva labda wa bodaboda, bajaji, pia hata na daladala. Itakuwa inatusaidia kwa yale mahitaji ya hospitali.
Kila mtu ambaye tunaojitafutia watu wa chini, yani kwamba tuweze kuendana nao, isiwe gharama kubwa sana.
Warudishe huo mswada hatua waliofikia uje kwa wadau ukajadiliwe kwa nguvu, kwa upana zaidi, ili kuhakikisha kwamba yale yote yaliyokuwa yananung'unikiwa kwa miaka 10 yanapata nafasi ya kupitia ya kuingizwa katika sheria na yaende katika nafasi yake. Wasiporudisha, sheria itakuja. Na narudia, sheria itakuja. Sheria ni kitu kingine na utekelezaji wa sheria ni jambo lingine.
Changamoto tunayoiona, yumkini mara ya kwanza watu wakaingia wengi, alafu mara ya pili labda kila mwaka, kwa sababu ni mwendo wa kununua kifurushi kila mwaka, pengine mwaka wa pili, wa tatu na wa nne watu wakashindwa ku retain, kujiunga. Lazima tutafute mifumo rafiki ya kuwahamasisha kuweza kujilipia gharama zao za matibabu kabla hawajaugua kila wakati mwaka unapokuwa umeanza, kama ambavyo wale wengine wanakatwa kwenye mishahara yao 6%.
Kupitishwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, sheria namba 13, kunatajwa kuwa sehemu ya mabadiliko ya huduma mbalimbali zinazotolewa na mfuko wa bima ya afya, ikiwemo kuwapa jukumu la kusajili wanachama katika makundi mbalimbali, lengo likiwa ni kufikia lengo la kila mtu kuwa na bima ya afya. Na hapa NHIF wenyewe wanaweka wazi juu ya utekelezaji wa mabadiliko hayo.
Tumeendelea kuyasajili, kwa mfano watumishi wa umma ambao wanaingia kwa lazima kwa mujibu wa sheria, lakini pia tulikuwa tunasajili watumishi kutoka sekta binafsi iliyo rasmi, lakini sasa tumeongezewa wigo. Sasa tutakwenda kwenye sekta binafsi sio rasmi pamoja na wananchi wasiokuwa na uwezo. Kuna mifumo tayari ipo nchini ya kutambua wananchi ambao hawana uwezo. NBS wao wanatoa taarifa au statistics ya kuonyesha kwamba labda wananchi wasiokuwa na uwezo ni asilimia kadhaa kwa Tanzania. Lakini pia kuna mamlaka nyingine inaitwa TASAF, Tanzania Social Action Fund, yenyewe inawatambua hao wasiokuwa na uwezo na kuwasajili na kuwasaidia. Lakini sasa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tutapokea hayo majina ya wananchi wasiokuwa na uwezo kupitia Wizara ya Afya ambayo itakuwa imeshirikiana na TASAF kwenye kuwatambua.
Mabadiliko hayo pia yanakwenda sambamba na matakwa ya sheria ya bima ya afya kwa wote namba 13 ya mwaka 2023 inayolenga kuleta mageuzi katika mifuko ya bima ya afya. Muswada pia unalenga kuhakikisha utoaji wa fedha kwa watoa huduma za afya unafanyika kwa wakati na kuweka malipo ya moja kwa moja kwenye akaunti. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.